Nilikuta saa ukutani, mikono yake ilisimama miaka mingi iliyopita, lakini cha ajabu, watu bado walikuwa wanaitazama kupata muda. Nikajiuliza, labda si saa iliyosimama, labda ni sisi. Kuna mji umejengwa juu ya kumbukumbu, barabara zake zinaelekea jana. Watoto wanazaliwa na ndoto mpya, lakini wanafundishwa ndoto za wazee kila kona. Kuna ramani za zamani zinazoongoza safari mpya. Nikaona mtu akitafuta bahari kwa kutumia maji yaliyokauka. Nikaona ndege akitafuta anga kwa mabawa ya babu yake. Nikaanza kuogopa, sio kwa sababu ya giza, bali kwa sababu ya taa zisizobadilika. Lakini kengele ziliendelea kulia, lakini watu waliendelea kukimbia. Hakuna aliuliza kwa nini, walizoea ukimya wake mpaka wakauita muda. Kuna shule ilijaa vitabu vya zamani, lakini hakuna ukurasa wa kesho. Kuna bustani ilijaa maua ya jana, lakini mbegu mpya hazikupandwa. Nikaona watu wakibeba funguo za zamani kwa milango ambayo haipo tena. Nikaona wachoraji wakichora kesho kwa rangi zilizofutika. Nikajiuliza, kama saa ilisimama, kwa nini tunashanga hatufiki? Kama dira imekufa, kwa nini tunalaumu safari? Usiku mmoja niliota saa ilikizungumza, ikasema, sikuwahi kusimama, ni nyinyi mlioacha kutembea. Nikastuka usingizini kwa mara ya kwanza, nikaanza kuisikia tik-tak ya moyo wangu. Leo sitapima maisha kwa kalenda wala ndoto kwa miaka, kwa sababu nimeona maua yakichelewa kuchanua, lakini yakadumu zaidi. Nimeona jua likifichwa na mawingu, lakini halikuacha kuwaka, na nimeona watu wakisubiri ruhusa ya muda wakati muda wenyewe unasubiri wao. Lakini kengele ziliendelea kulia, lakini watu waliendelea kukimbia. Hakuna aliyeuliza kwa nini, walizoea ukimya wake mpaka wakauita muda. Ukikuta saa ilisimama ukutani, usiangalie kwanza, jiangalie wewe, maana wakati mwingine tatizo si muda uliosimama, tatizo ni hofu ya kuanza kutembea. Tik.